Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha vijana mchaka mchaka. Hii leo nipo hapa mkoani Geita, mjini kabisa, na nimefika moja ya gereji kubwa kabisa inajulikana kwa jina la Kosu Gereji, na hapa vijana wapo wamejiajiri, na pia gereji hii imetoa fursa kwa vijana wakazi wa hapa. Huu ni moja ya mtambo tu, huu ni mtambo wa rangi, na tutapata ufafanuzi kuhusiana na kazi yake inayofanya. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa, karibu katika kipindi cha vijana mchaka mchaka.
Mimi naitwa Julius Fabiani au Kanyerere Fabiani.
Hebu tuambie wewe ni nani hapa Kosu Gereji?
Mimi ni fundi hapa Kosu Garage.
Unashughulika na nini hasa katika ufundi wako?
Na ufundi wa mechanics engineering, kufunga engine, kila kitu na miguu, system ya chini.
Labda unapotaja mechanics pengine imegawanyika au ni ufundi tu huo unajulikana kwa jina hilo?
Ni ufundi tu huu kwa jina hilo.
Labda pengine ukiwa fundi sasa mechanics, kuna sehemu ambapo lazima ubobee tu? Wewe unatakiwa ubobee upande wa engine tu peke yake au unatakiwa usome full masharti ya ufundi mechanics?
Na ufundi mechanics inatakiwa ujue kila kitu. Maana mechanics inatakiwa ujue na system za chini za miguu. Usibase tu kwenye engine.
Hebu tuambie sasa hapa Kosu Garage, pengine mteja angependa kufika hapa kupitia Geita TV. Anawapataje nyinyi?
Kwa sisi kutupata kwa hapa Kosu Garage kuna vipeperushi ambavyo vinatambulisha hii Kosu, vipo vinatambulika, hata mabango yapo, anajua tu vizuri, hata kwa namba za garage zipo za ofisi.
Na kuona wewe ni kijana, sawa sawa?
Sawa sawa.
Paza sauti yako kupitia kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka Geita TV. Wewe kama fundi uliopo hapa Kosu Garage, unawaambia nini vijana wengine ambao hawataki kujishughulisha na kuwa na kazi ya kufanya?
Yaani vijana wenzangu nilikuwa na washauri kwamba wafanye juhudi juu chini kujifunza na ufundi au kufanya kazi zingine ambazo zinawezekana kulingana na hali ilivyo. Maana hali ilivyo sasa hivi huwezi kubezi tu kukaa nyumbani. Lazima ufanye ndio kila kitu hapa Tanzania.
Labda pengine sasa nakuona unachora chora hapo, unasugua na msumari, pengine unafanya nini?
Hapa nilikuwa nafunga top cover la hii engine la F6A Suzuki, nilikuwa na kwangua kwangua silicone kusudi nyenye, yani ma silicone natoa silicone.
Labda pengine ina ubovu gani?
Hii gari ubovu wa hii gari ilikuwa na misi. Nikamaliza misi kutengeneza, sasa hivi haina ubovu.
Kwa hiyo umeshaikamilisha kabisa.
Nishaikamilisha tayari sasa hivi.
Na hicho ambacho kipo mbele yako ni nini?
Picha mbele yangu hapa ni betri
Inafanya kazi gani kwenye gari?
kwenye gari. Betri linafanya kazi yani kama starter, inawasha starter, alafu ndio ina supply moto kwenye gari.
Ili kuwa fundi mechanics unahitaji uchukue muda gani ndio uwe fundi kabisa kamili?
Mfundi hauna guarantee, unaweza ukajifunza miezi 6, mwaka mmoja kulingana na kichwa cha mtu.
Mimi naitwa Mang'ana Buyere.
Mang'ana nani?
Mang'ana Zakaria Buyere.
Tuambie ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Geita, nafanya kazi gereji Kosu.
Gereji?
Kosu.
Hebu tuambie kazi ya ufundi magari inahitaji nini?
Hitaji uangalifu zaidi na ufanye kazi na kuhakiki kazi yako.
Kupitia kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka, unawaambiaje vijana wengine kuhusiana na shughuli hii? Hii kazi kwamba ukitaka kuja ujeje uingie mguu nje au ndani?
Bora ongea mguu ndani na uangalifu zaidi.
Kwa sababu hii kazi ina changamoto gani?
Ina changamoto kwa kulingana na uangalifu wako zaidi, na maana kwamba lazima uwe mwangalifu wa kazi unayofanya kwanza.
Lakini katika shughuli ya ufundi labda kuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukawa umebezi wewe. Labda wewe katika ufundi huu wa gereji, wewe unadili na nini hasa?
Mimi nadili na umakini.
Tumefika hapa kwenye gereji yenu, ni kubwa sana hapa mjini Geita. Labda pengine ungetueleza vitu vya kujivunia katika gereji hii ya Kosu Gereji.
Tuna vifaa vya kupandisha engine, gari inapanda juu na iangalizia kwa chini, na pia kuna majeki mbalimbali ya kupandisha gari inakawa juu, pia kuna matangazo mbalimbali.
Lakini una muda gani hapa gereji?
Mimi na miezi kama 8 hivi
Ulikuja kama mwanafunzi au ulikuja kama fundi katika gereji hii?
kuja kujifunza,
Lakini kwa sasa,
naelekea ufundi kamili.
hebu tuambie, watu wengine wanafikiri magari ni mchezo mchezo. Magari yanahitaji nini? Hata kama ukitaka kumiliki gari, kwa sababu inataka uwe fundi au hata kama sio fundi unaweza kumiliki.
Iwapo inatakiwa ukiwa kama fundi ndio unaweza kumiliki gari vizuri na uangalifu zaidi. Maana kwamba unaweza kutembea hata bila mshale. Usipokuwa fundi kamili unaweza kutembea bila mshale wa temperature ya maji, unaweza pia ukatembea oili imeisha bila kupima. Na uangalifu zaidi, ina maana kwamba unapotembea ukiwa kama fundi unaweza kupima na engine pia, kuona oil imefika kiasi gani, lakini usipojua hayo, mwisho wa siku utatembea bila oil.
Tuambie, na hapa mpo vijana wangapi Kosu Gereji?
Tuko vijana watano.
Toa wito wako kwa vijana sasa kupitia kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka, uambie kwamba ufundi ni soko la ajira.
Ufundi pia mimi naushukuru, ni maana unasababisha ndio napata hela, naishi mjini, ndio unanifanya naishi mjini kwa sababu ya uangalifu wangu pia. Na mshukuru kwa Nyerere huyu hapo ndio fundi wangu ambaye ananifundisha kama kikazi. Namshukuru kweli.
Tazungumza na mmoja wa mteja aliyefika hapa kuleta gari yake, atajitambulisha jina lake na pia atatueleza maudhui ya hii gereji. Karibu.
Asante, naitwa Joseph Msoma, ni mteja katika gereji hii.
Hebu tuambie ushawishi mkubwa katika gereji hii kuleta gari yako hapa.
Bwana Kosu gereji hii kwa kweli ni watu ambao wamebobea katika utaalamu. Nimejaribu kuzungusha katika gereji zingine sikufanikiwa kutengeneza injini yangu. Lakini baada tu ya kufika hapa Kosu gereji, kama unavyoona fundi ndo anamalizia sasa kurekebisha matengenezo ndani ya injini.
Na pengine Kosu Gereji ina vivutio gani mpaka kumshawishi mteja kufika hapa?
Kosu kwanza vifaa vyao walivyo navyo. Vifaa walivyo navyo, mfano kama pengine unahitaji kucheki sehemu ya chini, kuna kishimo fulani gari inapanda juu, alafu yule makenika anakuwa kwa chini, kwa hiyo anatembea anaiona gari paka kwa juu. Alafu pia gereji iko kwenye usalama zaidi.
Na pia unatoa wito gani sasa kwa wateja wengine ambao wanataka kufika Kosu Gereji? Labda mawasiliano yapo au wewe umekuja tu?
Mimi hapa nimekuja kwa mawasiliano ya mtaalamu mwenyewe Kosu, kwa sababu Kosu kwenye mtaa wa uwanja na kama miaka 10 sasa. Ndio maana unaona wateja magari yao mengi, na ni magari ambayo ni ya watu wenye heshima zao. Kwa hiyo kutokana na hili pia hata mimi nimevutika sana, kwa sababu gari yangu ilikuwa imeshindikana sana. Kwa hivyo niombe tu Kosu Garage hawa waendelee basi kutoa namba zao kwa wateja, ili na wengine waendelee kuja kurekebisha magari hapa.
Usisahau kusubscribe, like na comment.